Goli. Hapo ndipo alipofeli. Wao pressure ilikuwa ni kubwa kwa Young Africa, unaona. Jamaa wamekuja na away game approach nzuri ya kudefense kwenye zone yao. Most of time wanacheza kwenye road block. Unaona wanacheza watu watano kwenye eneo la nyuma, katikati wanacheza watu wanne, mbele wanaacha mtu mmoja. Wanatumia flanks kwenye kufuata transition, maana yake flank ya kushoto na ya kulia kwenye kushambulia kwenye zone ya Young Africa, na wakipoteza mpira quickly wanaweza wanarudi kwenye, they turn back kwenye position yao kuzuia, kutengeneza ile compactness, intactness, kutokuzuia nafasi, kuzuia nafasi au space ya Young Africa na kupitisha mpira kirahisi. Na ndio maana unaona most of time pasi ambazo Yanga nyingi amepigia kwenye zone yake, sio kwenye zone ya mpinzani, kwa sababu ya hiyo tactical approach ambayo wameweza kuifanya, unanielewa? Hapo ndio Young Africa wamefika. Lakini kingine namna ambavyo mwalimu Sead Ramovic amechagua kikosi chake, aanze na nani na nani aanzie nje. Unaona mtu kama Prince Mpumelelo Dube, mtu wa mwisho ameshindwa kucheza kwenye eneo lake. Most of time achezi kama central striker, anaikimbia eneo. Kwa hiyo watu wa kiungo mshambuliaji side 10 leo akitengeneza nafasi ya juu kwenye transition phase, akileta mpira kwenye eneo la mwisho hakuna mtu, anabaki namba 5 yule ambaye alikuwa kapteni, anaosha tayari. Dube haipo kwenye natural position, akakimbia mpira, unaelewa vizuri. Hapo ndipo amefeli kiufundi. Sasa kishabiki Yanga wamefeli, ni timu ndogo. Ni timu ndogo. Na leo timu ndogo tumeona imeshindwa kufanikiwa kufuzu. Unaelewa vizuri. Wakubwa ndio tuko kimataifa, na Tanzania ipo kwenye mikono salama chini ya Simba Sports Club, timu namba 6 bora kwa ubora kwa CAF ranking barani Afrika. Na niwaambie tu, Yanga wanapaswa kujifunza kwetu sisi. Kujifunza kwa aliyefanikiwa sio jambo baya. Mimi Dr. Mohamed Hamis, pamoja na mafanikio ambayo ninao, lakini kuna watu wanakaa nao mezani wananifundisha wamefanikiwaje, wamefika pahala kwa njia zipi. Nachukua elimu. Kwa Yanga wanatakiwa kuja kwetu kujifunza namna ambavyo wanaweza kufanikiwa kimataifa. Leo wameaibisha nchi, nchi imeandika historia. Mkutano maalumu wa CCM ulikuwa unafanyika leo ambao umehudhuriwa na wajumbe zaidi ya 1904 pale kwenye mkumbi wa kimataifa wa JK Convention Center pale Dodoma, na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mara ya kwanza umeona leo amehudhuria mkutano huo, huku akimpendekeza Stephen Wasira kuwa makamu mwenyekiti. Leo taifa linaingia kwenye fedheha kubwa kama hii. Mimi ningekuwa ndo waziri wa ulinzi, ningewachukua viongozi wa Yanga wote, injinia na wachezaji wake wote, napeleka gerezani pale Segerea, wakafungwa wakae wiki 2 za onyo, na kila siku asubuhi wakiamka wao kazi yao ilikuwa na genge shamba na viboko viwili vya adhabu kwa kupewa dhamana ya kimataifa kwenye CAF Champions League, alafu wanashindwa kulikomboa taifa lenye wakazi milioni 61.
Kwa hiyo kwako ni furaha kuiona Yanga ijaendelea kwenda robo finali?
Of course yes, kwani hujui hilo?
Hii ni swala la kitaifa, tunataka tulinde nafasi za timu nne.
Kaka cha hizo bwana wewe. Mimi kwangu ni furaha Yanga kufeli, sio na mdomo sana. Mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta. Wewe fikiria hawajashinda, hawajafuzu. Mdomo ulikuwa ni mkubwa leo wangefuzu ingekuwaje? Mimi niliwaambia Yanga hawezi kwenda. Ukienda pale Dr. Mohamed Hamis Instagram page yangu, ni follow pale Instagram page yangu na mtandao wa kijamii, nilikupostia video kabisa mwanzoni kwamba Yanga hawezi kwenda makundi na akienda hawezi kwenda robo finali, na akifuzu kuna mwandishi wa habari Sostenes ni mwahidi milioni 1.
Wanasema kuna mmoja kwa ananiambia bwana, hawa Waarabu wameshukia Zanzibar, hawajashukia airport ya Dar es Salaam. Unataka uniambie kisa nje ya uwanja walikuwa bora kuto kuvuruga saikolojia yao kabla hajafika uwanjani Benjamin Mkapa?
Falsafa ya soka la Yanga wanaijua, mipango yao, mbinu na nini wanajua. Ndio maana kila mmoja unaona alitoa airport ya Dar es Salaam wachezaji wana mto wake. Walikuja mpaka na shuka zao. Mito, uliona mito, waambia mito. Mito yao kulalia na shuka zao mpaka maji ya kunywa. Wanajua mpira wa Afrika ni fitna. Falsafa ya soka la Bongo wanalijua hasa za Yanga Africa. Kwa hiyo walijiandaa nje ya uwanja na ndani ya uwanja, na unaona leo wameweza kufanikiwa pamoja na mbinu zote za janja za hapa na pale za ndani ya uwanja. Wameshindwa kufanikiwa. Moja mama referee hakuwa sehemu yao, alikuwa sehemu ya Yanga. Ile referee leo Yanga referee alikuwa ni wa kwao. Hao jamaa wamepata penalti ya wazi, wamenyongwa na referee clear. Clear penalty, referee kawanyonga. Walikuwa wanatakiwa kushinda hao jamaa bao 3 mpaka bao 2. Wamenyimwa penalti hapa. Penalti kabisa wamenyimwa hapa. Penalti zaidi kabisa wamenyimwa hapa. Mtu anapigwa kwenye box, penalty box, anafanywa madhambi. Lakini hawa referee anapeta. Kwa sababu gani? Kwa sababu walikuwa washazidiwa nje ya uwanja mbinu. Kwa hiyo akamwachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe sehemu yao ili waweze kufanya maajabu, na muona wao yes wamefanikiwa kuondoka na alama moja ambayo imewapa Credit ya kushinda kuingia kwenye quarter final ya CAF Champions League ambako wanaingiaga wanaume tu, yaani wanaume wakubwa ndio wanaingiaga huko robo finali, watoto wadogo na wanawake huwa hawafiki robo finali ya CAF Champions League. Na unaona watoto wadogo wote wamejitenga, maji na mafuta vimejitenga. Sisi hao, klabu ya Simba ndio timu pekee ya kuigwa na ya mfano Tanzania na ukanda huu. Tumeingia mashindano ya CAF mara saba quarter final. CAF Champions League tumeingia mara nne. Shirikisho tumeingia robo finali mara tatu. Haya mafanikio ni makubwa sana. Sisi tunapaswa kupongezwa, lakini kuna wajinga wajinga wasiojua mpira wanabeza haya mafanikio. Sio mafanikio madogo. Wewe Simba kwenda away anachukua alama tatu, sio jambo dogo. Anakwenda away na qualify, sio jambo dogo. Na inawezekana kesho tukaongeza credit nyingine, tukaongoza group, tukaanzia away kushinda, nyumbani nusu finali tukashinda pia. Hii Simba hata nayo Simba ya Mwalimu Fadlu imekuwa na mfumo unaitwa Gegenpressing. Do you know Gegenpressing? Gegenpressing hii ni German terminology ambayo ina define tunasema counter attack to press ambayo imelai au imedefine whenever the team losing possession, react immediately to bring back the ball. Hiyo ndio Gegenpressing ambayo Mwalimu Fadlu ameweza kuintroduce kwenye soka la klabu ya Simba, na unaona sasa tuna play sexy football, attractive football. Gegenpressing ambayo hiyo Gegenpressing inakuwa na core value principle zaidi ya nne. Moja tunasema ni immediate pressure. Maana yake unamtengenezea pressure adui yako aweze kufanya makosa, mpira uchukue kirahisi. Ya pili tunasema ni compactness, kama ambavyo leo Waarabu walikuwa wanacheza kwenye eneo la katikati. Compactness, intactness, maana yake ruhusu mpira kupita kwenye maeneo yenu. Unaona? Ya tatu, core principle value ya Gegenpressing tunasema ni rest defense. Umbo zuri ya kuzuia kwenye eneo la nyuma wakati timu ikiwa haina mpira. Hii ndio Gegenpressing. Lakini ya nne tunasema ni hard impact. Hard impacts maana yake watu wanashambulia kwa high pressing, wanakaba kwenye high pressing kwenye zoni yenu, maana yake wanakaba wanne wanne. Kwa hiyo Gegenpressing inaweka as a team, sio neno zuri. Makocha wakubwa kama Jurgen Klopp wa Borussia Dortmund pamoja na Liverpool ya miaka hiyo, Don Carlo pamoja na Xabi Alonso pamoja na Pep Guardiola Man City, ndio mfumo ambao wanautumia barani Ulaya. Mwalimu Fadlu kuja Simba leo, Simba badilika, hata akiingia Dr. Sambe anakupa matokeo.